Kudadeki. Laiti huyu mama angechelewa kidogo. Huyu mama angechelewa kidogo tu. Ule mtoto alikuwa anaenda kusoma shule za watu wazima. Angalia hii.
Yaani mama, wewe hapo hata unipendi. Mwalimu Shabani mwenzako ananipenda.
Wewe.
Eh, sasa hivi hapa nikienda tusheni mimi hata nikichelewa hanichapi, ananiambia hivi, afu sasa hivi nitakuwa nakufundisha unakuja nyumbani kwangu. Eh, nyumbani kwake jana anakuitaje mama? Magetoni.
Kwa hiyo unaendaga huko magetoni kwake?
Eh, Mwalimu Shabani ananiambia hivi, twende magetoni nikakufundishe. Nikienda kule ananifundisha, ananishikashika kama mtoto. Wewe sasa unishikishiki.
Anakushikashika wapi?
Ananishikashika, anafanya hivi. Ananiambia Mwalimu Shabani anamnunulia pipi, ananifundisha, afu anasema hivi, sasa hivi hapa lala. Nikilala afu nikilala ananibembeleza, ananifanya oh, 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 huku oh, kulala oh, afu aya lala lala, mimi nalala.
Alafu anakushikaga wapi?
Alafu sasa nilivyoona Mwalimu Shabani kingine ananipenda sana, anataka mwenzako mimi nifaulu.
Kumbe.
Eh, nimesikia anaongea kwenye simu na rafiki yake, anamwambia hivi, rafiki yake anamwambia yule mwanafunzi wako yule ulesema yule bado anakuja magetoni. Akasema yeye, anasema hivi, na nilia umeshatimiza lile lengo. Mwalimu Shabani unajua akasemaje? Lengo bado sijatimiza, ila lile lengo natimiza kesho, ndo nataka nimfanyie. Hasa mwenzako nini? Lengo lake kunifundisha vizuri ili nifaulu Jumatatu si mtihani.
Kufa vibaya wewe na kuhurumia.
Kesho yenyewe ndo leo, inabidi niende tuition kwa Mwalimu Shabani.
Sasa nakwambia hivi, naenda kuanza na huyo mpuuzi mwenzio. Nikirudi utanikoma eti Mwalimu Shabani lengo lile ni faulu. Sasa ndo nataka kujua kama lengo lake ufaulu au ufeli.
Oh my God.
Oh, mama naye ajui kama elimu ni ufunguo wa maisha.
Mshenzi.
Mama akaokoa jahazi. Mmeona faida za kaa karibu na mtoto. Kila siku mimi natengeneza contact, naambia hivi, mama akiwa ameolewa yuko na mume wake, ana nafasi kubwa ya kukaa karibu na mtoto, kiasi kwamba mtoto kitu chochote ambacho kitamtokea itakuwa ni rahisi sana kumwambia mama yake, kwa sababu wamezoeana. Lakini huyu mama angekuwa singomaza, angekuwa kazini, mtoto anatoka shuleni anarudi nyumbani, hana kukaa naye, hana kuongea naye. Mama anatoka kazini anarudi nyumbani amechoka. Na mtoto hajamzoea mama kiasi kwamba amwambie vitu kama hivi. Ni kama contact, ni kama maigizo, lakini imebeba uhalisia fulani. Wakina mama wote, wanawake wote wanang'ang'ania kuwa masingomaza, hawaelewi madhara yake ni nini. Wewe mama unapowaacha watoto nyumbani ni singomaza, unaenda kutafuta pesa, unawaacha wanaenda kucheza shuleni huko na watoto wenzao. Hauwezi ukajua kule shuleni wanacheza michezo gani, na wewe uko bize kutafuta pesa, uko bize sometime na mapenzi. Kitakachowatokea watoto wewe hautajua, hautaelewa kwa sababu uko mbali nao. Lakini ungekuwa umeolewa uko na mume wako, wakati mume wako anaenda kutafuta, wewe upo karibu na watoto. Tabia ya mtoto ikianza kuchange inabadilika, unaelewa mapema kwamba baba fulani, mtoto wako sasa hivi yuko hivi na hivi. Baba anaanza kushughulika, kama ni viboko anachapwa, kama ni nini anaelimishwa. Baba akitoka kazini siku ya kwanza, siku ya pili anakuja kuulizia, baada anaendelea na ile tabia tena? Hapana. Kwa sababu mama ndo yuko karibu na watoto kuliko baba, kiasi kwamba mama atakuwa anawaangalia watoto, mambo ambayo watakuwa wanayafanya anapeleka taarifa kwa baba. Baba anashughulika na tatizo linaisha. Lakini wamama wote mnang'ang'ania kuwa masingomaza kwa sababu ya kutafuta pesa. Unatafuta pesa, unamwacha mtoto wako nyumbani, unatafuta mfanyakazi, mfanyakazi ndo anakuwa anamlea mtoto wako. Haujui huyo mfanyakazi ametoka kwenye mazingira ya aina gani, amelelewaje, ana tabia gani. Huenda ni shoga, huenda ni msagaji au ni kibaka, anaanza kuwafanyia watoto wako vitu vya ajabu. Wewe mama uko busy na kutafuta pesa. Uko busy na maisha huko, watoto wanafanyia vitu vya ajabu. Unakuja kugundua mtoto msagaji, mtoto shoga, kumbe mfanyakazi ndo alikuwa anamfanyia hizo tabia. Umeshachelewa tayari, ameshakubuhu. Hizo vitu zishamuathiri. Watu watajibu sana mbele za haki ya Mungu kwenye kiti cha enzi, kwa sababu Mungu amesema tuwalee watoto katika njia ziwapasavyo. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha kamwe. Usimnyime mtoto viboko. Mama ni mgumu sana kumpiga mtoto viboko, lakini baba huwa ni mwepesi, huwa hapendi upumbavu pumbavu. Sauti ya mama imebeba mamlaka ndani ya familia. Sauti ya baba imebeba mamlaka ndani ya familia. Baba akikoroma na mama akiongea ni vitu viwili tofauti. Mtoto wa kiume akifikia umri wa balehe, mama yake akikoroma anaona kama demu tu anaongea. Lakini akiwa baba, hata kama amefikia ule umri wa kubalehe, baba akiongea yule dogo anatishika, kwa sababu alikuwa anapigwa viboko, lakini mama ana huruma sana. Anaweza mtoto akawa anafanya vitu vya ajabu, mama kakausha tu. Lakini akiwepo baba ndani ya familia, kuna kitu kinajengeka. So nyie mnaong'ang'ania kuwa masingomaza ndio mmeharibu vizazi. Tumekuwa na wasagaji, tumekuwa na mashoga, wezi, vibaka, matapeli, watu wanajionyesha nusu uchi mitandaoni. Nyinyi ndio mnasababisha wanazaliwa vizazi vya aina hiyo. Lakini mngekuwa mnatulia kwenye ndoa zenu, vizazi vingeendelea kuwa vizuri. Lakini sasa hivi kila mwanamke anakimbilia kwenye usingomaza. Sijui nani anawaambia huko ni kuzuri, ni kubaya. Hao masingomaza wanawadanganya nyie kwamba oh, Ukiwa singomaza una enjoy, ni waongo, wanataka tu na nyinyi muingie huko ili asiwepo kumcheka mwenzake, lakini usingomaza sio kitu kizuri. Mwanamke kutafuta pesa mwenyewe ni kitu kigumu sana. Unaenda kwenye makampuni, watu watataka ngono ndo wakupe kazi, lakini mwanaume akienda kwenye makampuni hatadaiwa ngono kwa sababu ni mwanaume, atapewa tu kazi. Lakini wewe ni mwanamke, utapimwa kwa njia ya ngono, utakataa kutoa ngono, unalipwa kwa mwezi milioni 2, utakubali kutoa ngono, mimba. Nini kinaendelea? Asanteni.